Deliverance or one on one deliverance. You may have been prayed for mbele ya umati ukaanguka. Nataka nirudie, kuanguka sio kusema umekuwa huru. Tunaelewana? Ni manifestation, ni udhihirisho tu ya kwamba hapa ndani kuna kitu kibaya, hapa ndani kuna tatizo. Sasa chukua muda uje one on one usaidike zaidi. Sio kama tunaelewana pale. Tafuta mchungaji sasa one on one, useme mimi nilianguka ile siku, sijui. Maana kuna watu wengine even after ameanguka hapa, akija one on one tena ataanguka tena, maana kile ambacho kimemfunga ni kitu kingine ambacho ni kizito, kinahitaji kushughulikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. So there is private and public deliverance. Hapa pia ni vizuri kusema hivi, kuna watu ambao Mungu amewapatia word of knowledge ama neema ya neno la maarifa. Wakati anahudumu, Mungu anaweza mpatia jina la mtu ama anaweza mpatia tatizo la mtu, aseme fulani wa fulani, uko hapa una tatizo hili, njoo. Ni vibaya sana kujificha kama Mungu ametaja tatizo lako kwenye madhabahu. Useme ati nitakuja baadaye private deliverance. Hiyo neema haitakuwako baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Usijaribu. Kama ni saa hiyo, njoo saa hiyo. Vitu ambavyo havikusemwa na Mungu kwenye, because if you don't go it is considered to be disobedience. Na Mungu huwa kutotii huwa hana huruma nako. Alikutaja, alikupatia neno la maarifa lilipeanwa kuhusu hali yako. Kuna mama hapa mkono wake wa kushoto ama wa kulia huwa unamsumbua ikifika usiku ama kukiwa na baridi, huo mkono huwa unamsumbua. Huyo mama aje. Lakini kwa sababu pengine ni mtu ambaye ana heshima ama hataki watu wamjue ni yeye, ananyamazia penye amenyamazia, ati atakuja baadaye. Wrong. Private deliverance works when it is you have not been mentioned. Ulianguka tu pengine, lakini kama ulitajwa kwenye umati, Mungu akasema kuna shida hii na unajua ni wewe, kimbia saa hiyo. Saa hiyo, because wakati huo Mungu anataka, kuna neema wakati huo ya kutenda hilo jambo wakati huo. Enda haraka. Jina la Bwana libarikiwe. But there are things that we need the background of you. Familia yenu ikoje? Babako na mamako wako vipi? Wako pamoja? Wanafanya nini? Those questions wakati unaulizwa, na usiseme uongo. Usiseme uongo kwenye, because hiyo habari, whatever information you are giving to us, to the minister, is going to help the minister be able to know what to attack directly in your life. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine ambao unamuombea, yeye amekuja umuombee, anajua kabisa alienda akafanya maagano kwa waganga, lakini hasemi, maana anaona aibu. Kwenda kwako kwa mganga kulifanya agano, na kama sijui kuna agano sitalivunja, wala sitakusaidia kufanya maombi ya kuvunja hilo agano. Na mradi sijalivunja hilo agano, linabaki kama limekufunga. Na maana Mungu anajua we una hii habari, hufunguliwi kutokana na kitu ambacho una habari nacho na wala hukukiungama. Sio kama mtu ananisikiza hapa. Hufunguliwi kwa kitu ambacho una habari nacho na hutaki kusema. As long as you are hiding it, it is taken to mean that you don't want help. So you will only receive help if you are willing to confess it, if you are willing to come open, if you are willing to come clean, if you are willing to say, hapa naye nilikosea, mimi nilienda kwa mganga wapi? Uganda. Pastor, wakati kile. Na wapendwa, mimi mhudumu yoyote wa anybody whom God has called in the ministry of deliverance, first of all, they are very empathetic. Ana huruma nyingi sana. Ye kazi yake si kukuhukumu. Whatever you think you are going to tell him yenye unafikiria ni ajabu, ameambiwa takataka kushinda hiyo yenye unafikiria. Tunajua vikanga hata kushinda hiyo yenye wewe unataka unajaribu kuficha. Tumeona vimbwanga, vituko, vikaragosi, mauzauza.
Kashesh tu, yani umesikia vitu ambavyo hakuna kitu kingine ambacho mtu atakisema ambacho tume. Msichana mmoja aliniambia, "Pastor, vile unaniona hivi, I am now about 26 27 years. Niliua mtu wangu wa kwanza nikiwa na miaka 5. Nikiwa mtoto. Niliua mtoto mwenzangu na mpaka leo babangu na mamangu hawajui niliua." So wewe utaficha Kenya, unaficha hiyo, unafikiria nini Kenya? Kama kuna mama ambaye alikuwa analala na mapepo, gang ya mapepo, na huyo alisema, sasa wewe kipi ambacho unakiona cha ajabu sana? Yeye ananiambia mimi ankoli yangu alikuwa akiniogesha nikiwa mtoto mdogo, ananimolest nikiwa mtoto. Na huyu ni mtoto wa pasta anasema haya mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. So hiding blocks you, it hinders you. So we were talking about practical advice on how to do the ministry of deliverance. Nimesema ya kwanza, you need to be moved by compassion. Number two, there is public deliverance and there is private or one-on-one deliverance. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesterday I talked about those weird manifestations. Weird manifestations. But wakati mwingine unafanya deliverance ama unaombea mtu, na jana nilisema there are things you will see. We do deliverance by observation. So unaanza kuona mikono inafanya nini? Inatingika. Unaanza kuona kichwa kina, ama unaanza kuona mtu anafanya unaona reaction. Utafanyaje wakati unaona hakuna chochote? Unaomba kwa jina la Yesu, nini, unamuongoza maombi, hauoni chochote, hakuna kenye kinaanza kufanyika. Dakika 2, dakika 3, dakika 4, dakika 5. Na wakati tunapoanza kuombea mtu one on one, wachana na mass, sasa private deliverance, kuna vitu vitatu unaanza navyo. Amen. Kuna vitu vitatu unafanya nini? Cha kwanza, una deal na roho ya kutokusamehe. Maana maandiko yanasema nanyi msipowasamehe wenzenu, naye Baba yenu wa mbinguni hatafanya nini? So unataka kufungua mtu ambaye ndani ya roho yake amefungia mama yake na anasema sitawahi kumsamehea, huyo mtu afunguki. So the first thing you want to deal with, yeah, we call it basic deliverance. You want to deal first of all with the three things. One, you are dealing with the spirit of unforgiveness. The spirit of unforgiveness zinatembeanga kwa timu moja na roho kadhaa. We call them demonic groupings. Demonic groupings ni pepo moja ukiitaja lazima zingine pale ndani zitakuwako. Kwa mfano, ukiongea kuhusu roho ya kutokusamehe, pale ndani kuna roho ya uchungu. Ana uchungu ndio sababu hataki kusamehe. Pale ndani kuna roho ya hasira. Ana hasira ndio maana asamehe. Pale ndani kuna roho ya kisasi. Ana kisasi, anasema kuna siku nitalipiza. Ndio sababu amebaki na ule uchungu na hataki kuachilia. So wakati unataja you the spirit of unforgiveness come out, unataja utaji tu unforgiveness, you mention even the other groupings. You mention the spirit of unforgiveness, you mention the spirit of bitterness, anger, retaliation, resentment, pain. Wanatembea pamoja. Watu wa Mungu, kuna mtu ananisikiza hapa jameni? So the first one, unforgiveness. Jina la Bwana libarikiwe. The second one, rejection. Ukiona watu wanafanya vitu huwa wanavifanya mara nyingi, mtu akiamua siji kanisani kwa sababu ameona hakuna anayempenda. Ukiona mtu ameamua wacha sasa ni kunywe, ni kwa sababu hajithamini, hajikubali, hajioni kama mtu. Anasikia kukataliwa, anasikia kutopendwa, anasikia kutokukubalika. Na kutokukubalika, kutopendwa, kutothaminika, kutokujiona mtu ni roho ya kukataliwa. So kabla roho nyingine haija manifest, Huwa unaanza kutaja hizi. Hizi ukianza kuzitaja, kama huyu mtu alikuwa anaongea na wewe, anaongea na uchungu. This person was talking with a lot of gall, with a lot of bitterness, with a lot of anger. My mom Kenya alinifanyia nilipokuwa mtoto. Wakati unaongea, wewe unaongea tu. Mimi wakati unaongea naona uchungu pale. The moment nimeona uchungu, that is the one I will begin with. Ukiniambia mimi nilipozaliwa, ndakuuliza ulipozaliwa umekuwa na mamako. Ukiniambia mama yangu alinishika mimba nje kabla hajaolewa, I will begin to detect the spirit of rejection. Maana watu wengi, mama alipotungwa mimba yake, baba alisema huyo mtoto sio wangu. Huyo mtu atatembea na roho ya kukataliwa kwa maisha yake, itamsumbua. Kwa hiyo vitu vingi vitakavyotendeka kwenye maisha ya huyu mtu vitakuwa vinajenga tu kwa ule msingi wa roho ya kukataliwa. Akienda penye anaenda, aseme amekuwa akidance kwa club, amekuwa akifanya nini, amekuwa anaogopa wanaume, hasikii kuoleka, anaona wanaume watamuumiza, sijui nini. It is the spirit of rejection in operation and it is afraid ya kwamba nikijifungua moyo wangu ni upeane kwa mwanaume ama ni upeane kwa mwanamke, atanikataa tena and it is going to be worse. Alikataliwa na baba ama mama alimwacha nyumbani, akamwacha na nyanya, ye akaenda Nairobi, hakuwahi rudi mpaka huyu mtu alipokuwa mtu mkubwa. You are sensing, you are seeing rejection there. And so anything that has troubled this girl or this man will be built on the basic principle of rejection. Amefanya vitu vyote hivi maana anataka attention. Ndio wale watu ambao ukiwa na uhusiano na yeye anataka kukupigia simu 24 hours. Uko wapi? Unadu? Sasa unafanya? Sasa uko wapi? Sasa unakwenda? Sana hataki kukuachia hata sekunde 5 because anaona akikuachia sekunde 5 utaongea na msichana mwingine na utamwacha yeye. Ana uoga wa kuachwa. Kuna roho ya kukataliwa pale. Wakati tunaanza kuomba basic deliverance, sema shikana mikono na mimi. Naanza kufanya maombi, kitu ya kwanza naanza kuita roho ya uchungu. Kama uko ndani ya huu moyo, uchungu, hasira, kutokusamehe, kisasi, ubaya, pakanga, shubiri, hasira, roho ya kulipiza kisasi iliyoko humu ndani, hasira, uchungu, ikiwa iko pale ndani, utaona anakunja macho. Ndio hiyo. The moment nasema ndio huyo. Na kujua roho wa uchungu toka. Taanza ku. Na nimesema uhitaji moja because wanatembeanga group. Kuna mtu amenisikiza pale? Kuna mtu amenisikiza pale? So when you want to pray for somebody for three basic deliverance, tunafanyanga roho ya uchungu, roho ya hasira, roho ya tatu ni damu yoyote inayodai. Damu yoyote inayodai. Pengine alitoa mimba, pengine aliua mtu, pengine alihusika katika kufanyia mtu jambo, kuna kitu inadai, unatoa. Ukitaja hizo tatu usione reaction yoyote. Ha? Ukitaja hizo tatu usione reaction yoyote, wachana na huyo mtu. Hakuna kitu. Wachana naye. So the three things you do. And then there are three prayers you pray. Kuna maombi aina tatu unaombea mtu, unamsaidia kuomba. Ombi la kwanza, aombe msamaha kwa ajili ya dhambi zake. Kwa nini? Mambo mengine yanayotufunga yametufunga kwa sababu ya jambo nililolifanya mwenyewe. Kuna mtu wa Mungu ananisikiza hapa? Ulifanya. Ama hata kama mama alikufanyia, uliitikia. In other words, your will was involved.
Mapenzi yako yalihusika, ulitaka mwenyewe. Mama alinichanja hapa kwa kifua, alinipeleka kwa mganga wakanichanja. Ndio ulikuwa mdogo, ndio hukujua kile ambacho unafanya, but still your will was involved. You could have run away, you could have screamed, you could have refused. Ulikubali. Kwa hiyo unaomba msamaha kwa sababu wewe ulihusika. Sema amen, mtu wa Mungu. Pili, unamuongoza mtu kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi zake. Pili, unamuongoza kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi za baba zake. Vitu yenye ilifanywa zamani, mimi nahusika nayo vipi? Danieli 9, I hope so. Danieli alipogundua ya kwamba walipelekwa uhamishoni Babiloni kwa sababu ya maovu waliofanya wana wa Israeli baba zao, alianza kuomba na kulia na kutubu kwa niaba ya makosa ambayo yalifanywa hata kabla hajazaliwa. Kuna mtu mwenye ananisikiliza hapa? Akasema, Bwana utusamehe, mimi na baba zangu tumekosa. Anajiweka ndani. Kwa hiyo ni ombi la kibibilia kuomba msamaha kwa makosa yaliyofanywa kabla wewe haujakuwako pale. Hukuwako, lakini yana impact ama yana athari juu ya maisha yako. Watu walifuga nyoka kwa boma yenu, watu walikuwa na juogi, wana uganga ndani ya boma yenu, itakuaffect. Watu wengine unaonanga wanakuanga na wazimu temporal. Mwezi wa 8 ukifika, wakati watu wanavuna mahindi, kichwa inafyetuka. Mwezi wa 3 wakati watu wanataka kupanda, kichwa inafyetuka. Maana ni hizo nyakati kafara ilitolewa. So ile roho ilifanya maagano na boma yao, inaitisha kafara, ikikosa inapiga yule ambaye angali hai na wazimu, mtu anaharibika kichwa. So mtu anakuja na anasema, Bwana unisamee kwa makosa yangu. 1, 2, unisamee kwa dhambi walizofanya baba zangu. Chochote walichofanya, maagano walioingia, viapo walivyokula, ahadi walizopeana, mikataba waliofanya, chochote walichokusika nacho ambacho kinaniandama leo, Bwana uwasamehe wale. Na mimi pia kwa sababu ni mmoja wao, pia nami ufanye nini? Unisamehe. Kuna mtu mwenye ananisikiliza hapa? Ombi la tatu, omba msamaha ama waachilie watu ambao wamekukosea. Maana kuna watu wengine watakuja, there are people who will come and they will pray that God will set them free, but they are not willing and ready to release others. The rule of the Bible is forgive us our sins, even as we forgive those who sin against us. Kwa hiyo hiyo ni lazima tu itatendeka. So when you do these two things, wakati unafanya basic deliverance, uongoze mtu kwa hili ombi la omba msamaha kwa ajili ya makosa yako, then omba msamaha kwa makosa ya baba zako, then achilia wale watasema, Bwana ninawafungua, ninawasamehea, ninawawachilia wale walinikosea, baba yangu. Kama wakati mlikuwa mnaongea alimention baba yake, mutaje kwa hiyo maombi. Kuna watu the moment unasema baba yangu, ananyamaza. Maana ule uchungu alionao, na kwa sababu ni roho, haikubali aseme namsamea baba yangu. The moment unamwambia sema ninamsamehea baba yangu, ananyamaza. Na saa hiyo unasikia uchungu ambao uko ndani mwake, anatoa machozi. Hapo ndio mahali pa kuanza kutaja roho ya uchungu. Sema wewe roho wa uchungu, wewe roho wa hasira, wewe roho, kwa sababu hiyo kitu imemshika, haezi kuacha mpaka ikemewe itoke, ndiye ataachilia. Kuna mtu ambaye ananisikiliza hapa? Praise the name of the Lord. So akianza akikwama, namwambia acha, samehea, mwachilia, achilia baba yako, achilia, release your stepmother. Alikufanyia mabaya ndio, lakini lazima umwachilie ili Bwana aweze kukuachilia na wewe. Forgive your stepmother, release your stepmother, allow her to go, mwache aende. And as you do that, pia unaikemea ile roho. Wewe roho wa uchungu, acha, achilia huyo, mwache. Kimaliza hiyo, alafu uanze kutaja the three basic things: unforgiveness, rejection And any blood yenye inadai kwa maisha ya yule mtu. Kama huoni reaction, kama huoni chochote ambacho kinatendeka pale, sasa unless awe alikuungamia jambo lingine ambalo alikuambia jambo lingine ambalo linamsumbua, then utaomba along that area. Lakini kama sivyo, huyu mtu hakuna reaction yoyote pale, ina maana hakuna jambo lolote ambalo linamsumbua, mwachilie until another day, kama atakumbuka jambo lingine ambalo limemfunga. Kama unanisikiliza mtu wa Mungu, sema amen. Public deliverance versus private deliverance. Kama unanisikiliza sema amen yenye maana hapa. Sema amen yenye maana. Now, kuna nyakati zingine unaweza kuomba na mapepo yafanye kile tunaita cutting deals. Nimewahi kuombea watu na mapepo yanafika mahali yananiambia, yanapunguza sauti, yanasema sasa sikia, wacha kelele. Wacha kelele. Anasema acha kuamsha moto, unaamsha moto mingi ya nini? Nyamaza. Ambia hawa watu wengine watoke nje. Kwa nini? Ubaya wako Pastor Charles, mtu akitaka kukusaidia hausaidikangi. You will face these things, that's why I'm telling you. Pepo inaniambia, wewe si unataka watoto? Si unataka watoto? Wachana na huyu mama, acha kumuombea. Acha kumuombea huyu mama, tuachilie watoto wako wakuje. Deal. Tuingie deal, tuelewane. Demons can cut deals with you when you're doing deliverance. If you have never faced it, it will happen. Nilishangaa hiyo siku. Ingine kaniambia, sasa wewe saa yote moto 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 moto, napiga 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 napiga. Mapasta wenzako wako huku tunafanya kazi na wao. Wewe hiki moto nyingi ni ya nini? Fanya hivi. Wewe hubiri tu injili kawaida. Hubiri injili kawaida, halafu hatakuwa vita na wewe. Nikasema halafu si halafu tutaacha kanisa hii ikue hata ujenge gorofa. Gorofa ambayo haina moto ndani. Watu wa Mungu mnanisikiliza? Wanakata deal na mimi. Akaniambia fanya hivi. Tuachie huyu mama, huyu mwenye unaombea huyu. Tuachie tuue. Tuachie tuue. Tukiua alafu tukupe pesa. Pesa ya majini. Pesa ya kutoka kuzimu. Sema thank you. Yako tutaenda kutoa kwa benki. Wait ticket. Sasa mimi sitaki pesa ya mapepo. Anasema ubaya wako ndio utakufa maskini. Siku nyingine nikija kwa mtu huyo huyo tukianza maombi, anaambia maskini. Wewe maskini wewe, mapasta wenzako wanaendesha magari huku nje. Wanafanya vitu. Wewe unajifanya wewe ndio mwerevu, wewe ndio utaki, wewe ndio utaki kuongea. Hii dunia tunasaidiananga. Kuna watu tumesaidia wengi. Wachungaji hata Busia hii wengi tumesaidia. Sasa wewe ndio unajifanya kichwa ngumu hapa. Watoto wako wako tu. Lakini kama hutaki kukubaliana na sisi utangoja. Utangoja sana. Deal. Siku nyingine wananiambia hivyo na tuko kanisani. Wakaniambia fanya hivi. Yule mama mzee pale tupatie ule. Yeah, mama watu si akapiga nduru. Anaambia fanya hivi, tupatie ama wachana basi na huyo mama mzee. Kama unaona huyo unampenda sana, tupatie mama mwenye bado ako na mimba. Tuharibu tu hiyo mimba, alafu iwe ndio sadaka yenye umetupatia. Nikasema sitoi. Damu ya mtu inililia. Akasema wewe hautafanya kitu, sema tu. Ongea tu. Wapendwa, maneno yana nguvu.
Wewe usifikiri ni mchezo. Yaani ilikuwa tu niseme. Sema tu ule. Tunasema useme kwa nguvu. Ama twende utatuambia usiku. Sasa wakuje kwa ndo tuongee usiku. Nikawaambia makubaliano yangu na mbingu ni kwamba mbingu ndio itanisaidia. Sitaki msaada wa kuzimu hata kidogo. Kama itabidi kuzimu inisaidie, wacha niachane na hii vitu ya kuhubiri, niende nifanye biashara. Fanye kazi nyingine. Kazi hii nyingine, after all nafanya vitu vingine kando na hii kuhubiri peke yake sitaki. So there will be moments. I don't know whether you have encountered this. Yeah? But at least Bishop Sunya, you have seen these things. Eh? Deal. Na imeiva my friend, imeiva. Imeiva. Mkwanja, midenda, mundres. Yeah? Sasa hiyo naingia hapa na suti zingine moto moto tu. Na wapendwa, mtubarikingi. Kwa sababu zile deal tunapewanga na kutoa tu na napewa vitu. Kuna mtu mwenye ananisikiza hapa? Inua mkono wako kwenye anga. Kukataa kwangu imekuacha bado uko hai. Anaweza sema tuchukua kale. Deal. Yeah? Na unago. Watu wakienda sasa maombi mahali wanaambiwa mwenye aliua fulani ni pasta fulani. Aje. Mapasta. Na watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tu tuhubiri hii injili. Hata kama watu wanatunyima vitu watunyime, lakini tuingie mbinguni jamii. Jina la Bwana libarikiwe. Mubariki huyu bishop na mke wake. Deal zile wanakutana nazo, usifikirie ni mchezo. Huku nje unaambiwa, waliniambia unataka Prado, Mercedes, V8, X-Trail. Unataka gani? What do you want? Bwana, si kwa ndoto, tuko kwa ibada. Nakemea pepo inaambia shh, shh, shh. Sema kwa jina la Yesu ninawachilia moto. Kwa asema wachana na mambo ya moto. Hivi ndio mrobi no. Moto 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 unamshanga moto nyingi ya nini? Tulia. Ewoda kasende ewe. Ya uwe sindu. Tukupatie kitu. Nauliza nyinyi ni mapepo? Pesa mnatoanga wapi? Kasema si watu wanakujanga kwa waganga wanalipa. Hiyo ndio pesa yetu. Pesa mnafanyia nini na nini mapepo? Sema we ubao wako wewe ni mjinga. Pesa tuko nayo kazi sana. Aje? Tunatokanga, akaniambia kuzimu kuna miili. Kuna miili. So pepo inavaa mwili inakuja duniani na hiyo pesa. Kijana wa watu ameketi pahali fulani na Prado moja, ameweka mkono nje ya gari hivi, mkono sambusa. Watu wa Mungu mnanisikiliza hapa? Sambusa amejiunda proper. Mziki inapiga ndani ya ile nini yake, mziki inapiga ngoma tupa tupa tupa. Omwana abantu no lola orio, oh my God, oh my God. Oh Jesus, Jesus. Onafwa bibi. Alafu akasema huyo msichana akikubali nikalala na yeye, kwisha. Huyo tushachukua nafsi yake. So tunaweza muita anytime. Ndio wale wanakufanga accident, wasichana 10 walitoka club kwenda sijui wapi, walikufa accident. Anasema ingine, tukiwanunulia pombe na hiyo pesa ama soda na hiyo pesa, tumenunua nafsi zao. Ndio hiyo unasikianga Wasichana walienda club at all white party. Sifuatane na marafiki zako ati sasa unaona mama amenikazia, dada amenikazianga, ananikazianga life. Wanakuokoa. Akikutumia credo na hiyo pesa yao wamekununua. Ntumieko bundles ya so 5. Wanafua bibi. Parara tu lakini upate halali. Hiyo ya kutoka huko kwingine itanunua nafsi yako. The moment you have eaten demonic money, you are their possession. You belong to them. They pick you whenever they want, if they want. Msichana wa watu, oh my God, she has really died when she was young. She was so promising. She had just finished her Form 4. She has just finished her university, her college. Oh my God, she was so interesting. She was so nice. Watu wanakuja hapo na nyimbo kwa sababu wewe ni mshirika wa kanisa yao. Wanaimba, uliuawa na pesa ya kuzimu yenye ulikula. Wewe anakuanga mgenerous. Hata nikimwambia tu anitumie sahi 10,000 atatuma. Msichana wa watu hafanyi kazi, lakini anang'aranga kila siku. Mung'aro, na si pesa ya babake. Ng'aro, ng'arostic, ng'aronization, ng'arosticological. Eh? Omukhana ono efwalanga ainiangi asende ena. Hafanyi kazi, lakini all the time ako sawa. Oh my God. Onafwa bibi. Inua mkono kwa hewa. Ukiona msichana hainui ujue ni huyo. Na hii si ya wasichana peke yake. Kuna wanaume wanawekwa hapa na wamama hapa. Sikia sasa hawa, unaona? Bishop, unafikiria una washirika? Hey! Watu walishago time yao, wamepewa time tu. Na mtu mwenye alishanunuliwa nafsi yake utapata problem after another, problem after another. Kama haumwi na kifua, anaumwa na tumbo. Kama haumwi na tumbo, mikono imekataa tu kufanya kazi. Kama mikono haifanyi kazi, amakulu sikakenda sa akenda ngo no bugeregere. Yani you wonder huyu shida yake inakuanga nini? Hata ukimchumbia unakuwa daktari wake. She's ever sick. Nothing is understood. Haijulikani nini kinamuua. Haijulikani ni nini kinamfanya. Ana combination ya meningitis, hepatitis, afrocinema, yani kula yako. Kula tu yako hiyo. Kula tu hiyo yako ikutoshe mpendwa. Saidia mtu mwenye ako karibu na wewe, mwambie kula tu yako. Kula tu hiyo yako hiyo. Hii yenye unakula yenye unatumiwanga, huyu mtu hujui ni nani, mlikutana na yeye kwa duka ya M-Pesa. Eh? Kwa Facebook. Unasikia makomanda wenyewe vile wanasema. Hey. Haya. Angalia jirani yako mwambie haya. Kunywa tu. Kulanga. Na hao watu wanakuanga patient. Hata hakutaki mapema mapema sana. Hana haraka na wewe. Unasema hata hatakangi kulala na mimi. He's just a gentleman. He's such a oh my God. He's a gentleman. Esi akhungwe machai. Sirinda mberi wa khomera. Kuna mtu mwenye ananisikiza hapa? Kenya itakunyonya damu inakunenepesha kwanza unanona ukuwe na damu mingi. Ndio ikunyonye proper. Saidia mtu mwenye amekaa karibu na wewe. Kama kuna kijana mwenye anakaa smart smart, mwambie hii ni pesa yako ama kuna mama mahali.
Sijui kwa nini naenda hiyo direction. Sijui. Yeah? Hey, usiingie kwa grupu ya nyonywastic. Nyonywanization. Nyonywakological. Hello! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, there are people that, so demons can cut deals with you. Demons can cut deals with you. What number are we? Tuko namba ngapi? Number? Number what? Number 5. Huh? Whichever, wherever. I don't know whether it was yesterday we said a deliverance needs to eat and exercise in order to have physical strength. Tunaelewana? But also something else that you need to put down is you need to get time to rest. Ukianza kutumika kwa hii neema, kazi itakuwa nyingi kiasi ambacho hata time ya mapumziko unaweza ikosa. Mwili una sheria zake za kuoperate kama vile roho ilivyo na sheria zake za kuoperate. Ukapeleka mwili kiwango ambacho haulali, haupumziki, haupati nafasi. Kila siku wewe unafunga na kuomba, kila siku wewe hulali, uko kwa makesha, mwili utacrash. Hapa mabibi wetu watatusaidia. Sometimes mama anafika mahali anasema hapana daddy, pumzika. Listen to that woman. If you read God's Generals, kuna watumishi wa Mungu walicollapse kwa sababu ako kwa hii mkutano anafunga kwa ajili ya the next. Ako kwa, I don't know that you've read about that evangelist. Ako kwa hii mkutano, he's fasting for the rest. There was a time nilikuwa nafunga 3 times a week. Alafu kanisani kwetu kulikuwa na wiki ambayo ilikuwa ni ya cell ya hiyo section yetu, tulikuwa tunafunga 6 days. So 1 week, 6 days, Monday to Saturday. The rest of the week, Monday to Wednesday. So 3 times 3 is 9, plus 6 is 15. Half the month I was fasting for 8 months. Nilikonda mpaka kuinua mtungi wa ni 20 liters hii siwezi, lakini hewa yenye napumua moto tupu. Fanya viacha aka ngi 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 ngi, but my body is dying. Mke wangu akasema, you are not going to die on me, utakula. Hiyo balance. Na ujue saa 6 ya usiku nimeamka kuomba. Na ujue saa 11 nimeamka kuomba. Saa nyingine hata chakula ikiwekwa hapo hata sioni maana. Ona ramayata rabashanda. Mbakabakadabakaba. Ikafika mahali unajua hii, wacha nikwambie, mwili una sheria zake. Unafika mahali hata ukienda ukilala kwa kitanda, nguvu ya kulala hakuna, na msinichunguze. Hakuna, ni kulala tu. Niko kwa roho, niko kwa roho, roho. Hata mwili uko kwa roho, kwa roho. 15 days a week, a month, 8 months. Akaniambia hapana, kula.
So as God begins to use you in some of these graces, balance is very key. Otherwise, utafunga mpaka itafika mahali utakufa mapema, utaacha watoto wako, utaacha mke wako mjane, na sio kwa sababu ya kwamba kuna wakati tukienda Bible school tuliambiwa sit here and learn. Don't be in a hurry to go and save the world. Because even before you came here, sinners were still dying. And even after you are long gone, sinners will still be dying. So sit down and learn. Chunga familia yako. Kula ugali. Watu wa kiroho wameninyamazia hapa, wanaona ni kama nahubiri injili mbaya. Watu wa kiroho mnanisikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Leo na dako wapi? Watu wa roho. Yeah? Wao hawakuli. Wao wako kwa roho. Sasa saa nyingine hata bibi anakutaka. Oh mama ni. Yo umayo. Ha? Anakufinyia jicho unamwambia randa ramashaka. Mandorobo sinda. Ariwacha hiyo ujinga yako hiyo. Mandorobo sanda. Mimi nakutaka live and direct. Chana na hiyo mondoromo sanda, mondoro biasi, mondo bina mondo siesi. Rula wind ya mondostic. Mondonization. You know, by the way, your wife wants you to make love to her and do it good. Kwenda kwake hapo na kiroho yako. Wachungaji, Mungu atusaidie. Nimetoka kesha, unanipeleka mbio ya nini? Chana na mimi. Kula. Care for that body. Rest, sleep, pumzika. Saa nyingine inafikanga mahali siku yangu ya kupumzika ni Monday. Tena Monday yenyewe watu wanabook appointment. Mke wangu anasema nimefunga mlango na nimeondoka na simu ndio hii nimeenda nayo. Lala hapa mpaka saa yenye nitakuja. Wakati watakuua ni mimi ndabaki nini? Mjane. Kaa hapa. Nafika mahali nasema enough. Wale watu wenye wanahudumiwa leo, enough. Go home. Imetosha. Watu wanasikia vibaya. Watu wanasikia vibaya. Naringa na bwana yake anaringa. Hata sisi tunaweza olewa. Chunga hii mzee mama. Wataua na wakiua ni wewe unabaki mbaya. Chunga, piga mtu kofi ikibidi. Watu wa Mungu I'm giving you practical advice on the ministry of deliverance. Bwana, unafanya huduma inafika mahali viungo yote ni chungu, but Monday tena watu wako hapo. There's another rule tunasema, do not become a personal messiah to some people. Kuna watu wengine wanakufikisha mpaka unakuwa Yesu wao. Yesu Kristo. Yesu Kristo wa Nazareti. Are you listening to what I'm saying? There are people who can turn you into their personal messiah. Any small problem, mchungaji. Any small thing. And you may think this is a joke, but mark what I'm saying here. When there are some graces begin to operate in your life, you can become a personal messiah. Guard against that. Guard against being a personal messiah. Your family needs you. You need time for yourself. You need time to eat. You need time to rest. Siku zingine unasema hiyo siku sita kwako. Mwingine apigia mke wangu simu anamwambia, pastor yuko ni Monday. Mke wangu akamwambia hayuko. Akamwambia mama usinidanganye. Huyu mama amefika mahali amekosanga kuja kanisa. Nikawaambia wapendwa siku nyingine kanisani, nyinyi ambao tunawabembeleza kuja kanisani vitawadengua siku nyingine mtanitafuta. Siku hiyo vilikuwa vimedengua mtoto wake. Mtoto akikaa kwa darasa hivi kitu inamvaa na anazubaa hivi ndi. Mtoto alipokuja nyumbani kuelezea mamake, Mama akatetemeka, simu. Pastor ako wapi? Kata. Akamwambia hayuko. Hayuko. Alipo insist na kuja, mke wangu akaniambia toka hapa enda utembee. Nilimkuta kwa nyumba saa 2 ya usiku, bado ameningoja. Mwenye anahepanga kuja kanisa hata wiki ngapi? Ongea na huyo mtu mwenye ako karibu na wewe, anakaa kama mwenye kuhepa. Arimu group ya hepos. Hako kwa group ya hepos. Heponization, heposticology, hepostic. Mwambie hiyo kuhepa yenye unahepanga vya kuduhane, na utatafuta kanisa penye iko. Utakuja kukesha hapa usiku peke yako bila mtu kusaidia. Biara wasiaka. Haija kutwanga. Kuna yengine unasikianga ngaya hapa yehale sana sinu siamu pamasa. Orimu group ya Pamos. Wewe. Ringa hapa. Pamonization, pamosticology, pamostic. Uko kwa hiyo group yenyewe. We hepa tu. Get time. Rest. Sawa? Sawa? Get time. Be normal. Be normal. Don't be scripture, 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 prayer, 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 fire, thunder, fire. Everywhere. Tunakuhitaji we mwanadamu ujenge taifa pia. When I'm resting, I write poems. When I'm resting, I write short stories. When I'm resting, I watch movies. I do. Unaona watu wa kiroho vile wanaangalia hapa. Because 24 hours kwa nyumba yako, watoto hawajui wewe ni pastor. Bibi yako hakuolewa na pastor, aliolewa na mwanaume. Wewe ni mpenzi wake. Hawa watu wanadanganywangwa tu na kutongozwa even when they are old. Dada, Bwana asifiwe. Ndugu, huyo ni Bwana mwenye amekuoa. Dada, Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi nataka tusimame katika maombi, tusimame pamoja na wadada. Yaani 24 hours omusacha uno akili chaye, amaparo kaye, ubwongo bwaye, biashara chaye, sende chaye, ni kanisa. Kanisanization, kanisisticology. Tuko kwa conference na hii kitu nikiwaambia leo mpaka mwaka ujao ndio nitawaambia. Nitawaambia hata mkikataa kunialika ndawaambia. Huyo mwanamke hakuolewa na pasta, aliolewa na mwanaume. Bembeleza hiyo mtu. Ambia yeye mambo tu mzuri mzuri tu. Pasta, uko kwa mwili ama uko kwa roho? Nimeshuka. Huh? Get rest. Pumzika. Kaa nyumbani. Cheza na watoto. Wakurukie rukie, wakuchafue, muende mcheze ball, murudi. Watch movies with them. Rukeni blada. Blue Band, kokosha. Up and down. I must go. These are the factors that you must do. Salute for the king, bend for the king. Kwa nyumba. Watoto, ubinadamu wako ndio utawavuta kwa Mungu wako. Kiroho chako kitawasukuma mbali. Ubinadamu wangu kwa mke wangu ndio utamvuta kwangu. Tunacheza tu. Tukaa tunapiga story tu bedroom. Na naandika tu ma poems. Naambia unako hii. Na nunua wako biskuti na ficha. Naingia nayo kwa bedroom. Naweka. Hii ni ya nani? Ni yako. Kiroho changu hakimsaidii sana.
Ati naingia kwa nyumba. Rondolobosanda. Mandorobokanda. Hallelujah. Munyumba. Bishop Richard, unajua munyumba. Mondorobosanda. Sasa na watoto hawajui kitu ingine 24 hours. Unajua watu wachungaji wanafikanga mahali wana rebel because it is too much. There is no normalcy in that house. Hakuna hata mahali siku nyingine dadi tu anatoka anatembea yako tu na sisi. Anakuwa tu mtu. Na hakuna neema mbaya kama hii ya deliverance. Because unafika mahali hata watu wanaogopa kusalimia. Watu wanaogopa, watu wanaona ni kama unaona vitu yenye iko ndani yake. Mwingine alisema, Pastor Charlie hapana. Jokes na yeye. Mnapiga naye story anajifanya, akiambiwa funga kwa maombi mnaanza kupiga mwereka chini. Sindaha. Kama mnataka kucheka naye nyinyi mcheke naye. No. So there will be moments, there should be moments when wanakupata na you are normal in a t-shirt every day. Inasaidia kuona kwamba you can still be human and still be anointed. Tunaelewana? Inasaidia pale. So as a minister, when God begins to use you in some of these graces, it may be prophetic, it may be deliverance, it may be pastoral, it may be evangelistic. Get back and be normal. Get back to the house and just be okay. Kunywa tu supu. Tembeeni, tokeni, peleka mam nje. She's not too old. Enda na yeye mahali. Ha?